Shirikisho la soka hapa nchini TFF kwa kushirikiana na kamati ya Olympic Tanzania TOC wamezindua mpango maalum wa kanda wa kuunda timu ya soka ya Tanzania kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2010 huko Tokyo, Japan. Evans Mhando ameshuhudia uzinduzi huo na hii hapa ni taarifa yake.
Katika uwanja wa Karume ndipo ulipozinduliwa mpango huu uliopewa jina la The Road to Tokyo 2020 ambao utaweza kuifanya Tanzania ikashiriki kwa mara ya kwanza mashindano ya Olimpiki kwa upande wa soka. Rais wa TFF Jamali Malinzi anasema huo ni mwanzo tu na malengo yao ni kuandaa timu ya kucheza kombe la dunia mwaka 2026, huku makamu mwenyekiti wa TOC Henry Tandau akipongeza mpango huo.
Kikubwa, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania tunashiriki fainali za kombe la dunia mwaka 2026. That's our main target, ndio lengo letu kubwa. Tunafikaje huko? Timu za taifa hujengwa, haziokotwi kama embe dodo chini ya mti. Ni gharama kubwa, tunapambana, wapo wanaotusaidia.
Kila mwanamichezo wa dhati angependa kushiriki michezo ya Olympic. Medali ya Olympic ni medali kubwa sana, kwa hiyo ushindani wake pia ni mkubwa, na kwa jinsi hiyo lazima tuanze kujiandaa mapema. Ni vizuri kwamba tunaanza kujiandaa sasa ili tuweze kufuzu kwenda katika Olympic ya 2020.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa michezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Yusuf Omari anasema serikali iko bega kwa bega na TFF katika swala hilo.
Tumechoka. Unajua Tanzania sasa wana kiu kubwa kweli. Watanzania wanahitaji haya makombe makubwa makubwa, wanahitaji kushiriki haya mashindano makubwa makubwa. Kwa hiyo nafikiri kwa vyovyote vile serikali kwa kushirikiana na nyie kama wadau wetu ni lazima tuhakikishe kwamba kwa kweli tunajibu maswali ya Watanzania ambayo kwa kiasi kikubwa sana ni kufanikiwa katika sekta hii ya michezo.
Evans Mhando, TBC, Dar es Salaam.